Karibu mtazamaji. Katika kile ambacho kinaonekana kuwa kuchacha kwa siasa za Pwani, naibu gavana wa kaunti Mombasa Hazel Katana amekihama chama cha ODM na kujiunga na chama cha Jubilee. Amesema kwamba atawania useneta wa Mombasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Je, hatua hiyo ina maana gani kisiasa kwa misingi kwamba gavana Ali Hassan Joho amekuwa na ufuasi mkubwa Mombasa? Ni taarifa ambayo mtazamaji tunaendelea kuipikapika, katika muda usiokuwa mrefu tutakuletea. Na basi tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa CORD Raila Odinga na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula walifanya ziara ya kuhamasisha wapiga kura kujisajili kwa wingi huko Bungoma. Na katika kaunti ya Makueni, siasa za chama ziliibua mhemko kati ya wafuasi wa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaarifu.
Waliwasili kwenye uwanja wa Posta ulioko Bungoma, lakini kauli yao kuu ikawa ni kuwataka wenyeji wajisajili kuwa wapiga kura kwa fujo. Hata hivyo, hofu miongoni mwa viongozi hao kufuatia idadi ndogo ya wapiga kura wanaojitokeza ilikuwa bayana.
Mkitaka tushinde hii kura Bungoma, lazima mufikishe kura isiwe chini ya milioni 1.
Viongozi hao walilaumu serikali ya Jubilee kwa matatizo yanayowakumba wananchi, wakiongeza kwamba kamwe hawatonyamazishwa na kile walichotaja kuwa vitisho.
I am a mathematician. Ukiona wakisema kwamba ati Central is leading, ati iko na 89% registered na wale wenye wameregister ni 130, it is because their ceiling is less than 200,000.
Mimi naambia nyinyi Wakenya tuna sababu. Wakenya tuna nia. Wakenya tuna uwezo ya kupeleka serikali ya Jubilee nyumbani. Kweli urongo? Kweli urongo? Sababu ya kwanza, wana Jubilee ni waongo. Si ni waongo? Si ni waongo? Laptop ya shule zilikuja. Zilikuja.
Na katika kaunti ya Makueni, siasa za chama zikashamiri ziara ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ya kupigia debe zoezi la usajili wa wapiga kura alipomrai gavana Makueni Kivutha Kibwana kujiunga na chama cha Wiper.
Tuongee na sauti moja kama jamii. Ndugu yangu Raila na Weta na Mudavadi ambao sasa mi naambia wazi, wakitaka tupeleke Jubilee nyumbani wakubali ni bebe hiyo bendera, hamutasikia mambo ya watu.
Lakini kwa kukataa wito huo kwenye ziara ya kwanza iliyokuwa imeandaliwa katika soko la Mkuyuni, Kivutha akajipata pabaya baada ya umati uliokuwa umejawa na hamaki kumzomea kwenye ziara iliyofululiza mjini Wote asiweze hata kuwahutubia wakazi anaowaongoza. Wengine walioandamana na Kalonzo ni pamoja na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo, mbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu na Dan Maanzo wa Makueni. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali kutoka kaunti ya Mombasa. Katika kile ambacho kinaonekana kuwa kuchacha kwa siasa za Pwani, naibu gavana kaunti ya Mombasa Hazel Katana amekihama chama cha ODM na kujiunga na chama cha Jubilee. Hazel amesema atawania useneta wa Mombasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Je, hatua hiyo ina maana gani kisiasa kwa misingi kwamba gavana Ali Hassan Joho amekuwa na ufuasi mkubwa Mombasa?
Hapana. So I'm stepping out and I'm stepping in to Jubilee. I said I'm stepping out and I'm stepping in into Jubilee.
Leo taswira ilikuwa tofauti na Hazel Katana ambaye amekuwa msaidizi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Hazel Katana aliamua mara moja kuwa ODM haimweki tena na anakwenda tafuta salama Jubilee.
Ni kwa sababu ile kasumba iliyokuwa pale ndani, hajui chochote, hafanyi chochote, ni mvivu, ni mfedhuli, hajitambui, hajijui, tumembeba sasa hana shukurani. Hapana, mimi ni msichana mwenye shukurani kuu.
Kulingana naye, hakuona sababu ya kusalia ODM hata kwa nukta moja bila ya kujali hatari ya kisiasa inayomkabili katika ngome ya ODM.
Mama Hazel amedefect, ameingia Jubilee kwa sababu amepewa bahasha. Nataka kusema kina mama, alitaka kuolewa na bwana maskini akapate shida ni nani?
Kina mama wa Jubilee waliokuwa wameingia katika bahari ya Mombasa kumvua samaki mgeni walijawa na bashasha kuwa watampa salamu njema Rais Uhuru Kenyatta anayejaribu kupenya katika pwani ya Kenya ambayo si dhambi kusema kuwa ni miliki ya upinzani.
You go to a place where you're welcome and you feel that you can belong. Okay? And so I was ODM, but was I really in ODM?
Tumenyakua huyu na kuna lot ingine next week atapata shock. Hapa tumetengeza karata na zinachezwa na zimechezeka. Huu ni wakati wa uhamisho, watu wamebadilika.
Juhudi za kumpata gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho hazikufaulu, lakini mkurugenzi wa mawasiliano wa gavana Richard Chacha kwa njia ya simu amesema kuwa kuondoka kwa Bi Katana hakutaondoa umaarufu wa Joho katika siasa za pwani.
Na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa ana mtazamo kuwa ni wajibu wa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho kuweza kuheshimu haki yake ya katiba ya kuweza kukihama chama cha ODM, na sasa anajiunga na meli ya wana Jubilee, lakini hili linaweka kwenye ratili iwapo wataendelea katika uongozi, ikizingatiwa kuwa imesalia miezi 7 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Haya mtazamaji, basi tukiachana hayo, Jumatatu ijayo kutakuwa na mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika AU ambayo ina mataifa 54. Hata hivyo, Morocco inataka kujumuishwa katika wanachama wa AU na huenda kura yake ikawa na umuhimu katika kumchagua mwenyekiti mpya endapo itajumuishwa. Mwanahabari mtajika wa KTN News Duncan Khaemba anatuwakilisha huko Addis Ababa na amezungumza na waziri wa mambo ya nje ya Kenya Amina Mohamed ambaye anagombea nafasi hiyo kwa sasa.
Asante sana Kilobi. Hapa katika makao makuu ya AU ni pilikapilika za hapa na pale, mataifa wanachama yakipanga mikakati ya kuweza kujua ni nani atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa tume hiyo ya AU. Lakini kile ambacho kidogo kimezua hali ya mshikamshike ni baada ya taifa la Sahrawi kuzusha kwamba ufalme wa Morocco haufai kujumuisha katika AU kwa sasa. Kumbuka kwamba Morocco imetuma ombi rasmi na inataka vile vile ijumuishwe kuwa mwanachama kabla ya uchaguzi huo kufanywa. Kwa hivyo taharuki hapa ni kwamba huenda Morocco ikaweza kuingia na kuongeza idadi kutoka mataifa 54 hadi 55, huenda kidogo ikavuruga mikakati ambayo baadhi ya mataifa imeweza kufanya kampeni, Kenya ikiwa mojawapo, na pengine huenda wasijue kura itaenda vipi, manake 54 za hapo awali tayari wamejipanga, wanajua ni nani kati ya wagombeaji hao watano ambao wataweza pengine kupigiwa kura. Kwa hivyo kuingia kwa Morocco kidogo kutavuruga mambo yalivyo, lakini hata hivyo tumezungumza na waziri Amina Mohamed kumuuliza swali hilo na ameeleza azma yake bayana.
No, it's an issue that has to be discussed by the heads of state. And I think we should allow them the space to actually discuss it and agree a way forward on it.
Kwa upande wake Amina Mohamed amesema kwamba yuko tayari kwa kinyang'anyiro siku ya Jumatatu. Hata hivyo amesema kwamba kazi bado na itaendelea usiku kucha na hadi kesho.
Shaping up. We're still working very hard, trying to convince the member states of the African Union that we are ready to make a contribution as a country, and that it's probably the best time for us to make that contribution. We have considerable support. We have considerable support, but as you know, you need a two-thirds.
Naam, msema kweli ni siku ya Jumatatu uchaguzi huo utakapofanyika. Kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia, jina langu ni Duncan Khaemba, kwako studio.
Asante sana Duncan Khaemba. Na huku tume huru ya uchaguzi na mipaka ikiendelea kuwasajili wapiga kura, baadhi ya maafisa wa tume hiyo walisimamia uchaguzi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kenya Academy Junior huko Nyeri. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaeleza namna wanafunzi hao wanajifunza jinsi ya kuwachagua wakuu wao kidemokrasia.
Kwa subira, wanafunzi hawa wanapiga foleni tayari kupiga kura. Ni adhuhuri na shughuli za upigaji kura zinaendelea hapa katika shule ya msingi ya Mount Kenya Academy katika kaunti ya Nyeri.
Uzito wa shughuli hizi za wanafunzi kuwachagua vinara wa shule ni dhahiri, kwani wanaosimamia uchaguzi huu si wengine bali ni maafisa wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC. Kutoka wale wachanga kabisa wa darasa la kwanza hadi wale wa darasa la 8, wote walishiriki katika shughuli hii muhimu inayowapa upeo wa jinsi maisha haswa yalivyo. Afisa wa tume ya IEBC aliyesimamia shughuli hii, Charles Maina, alisema tume ya IEBC iliamua kuhusika katika uchaguzi wa shule kama njia ya kuwakuza wananchi wa kesho.
Ni kweli walitupigia simu sisi kama IEBC, wakatuomba kama tunaweza kuja kuwasaidia katika kufanyisha uchaguzi wa Students Council, Students Government, na sisi tukaona ni jambo la muhimu sana na lazima tungekuja.
We decided to organize this because it comes from the ministry, whereby we need to nurture democracy among our children.
The Minister of Education has asked that there should be student government, and we want to be among the first ones to make it work. We are very passionate about children's rights.
According to the Basic Education Act 2013, the students are supposed to elect their own leaders who are going to govern them for the next 1 year.
Madhumuni ya watoto kuhudhuria shule huwa si tu mafunzo ya darasani kulingana na silabasi iliyotengwa.
We have virtues for every term that we expect students to make presentations about during the assemblies, and our long-term objective is to ensure that these virtues are then reflected in their daily lives.
Wanafunzi 450 wa Mount Kenya Academy walishiriki katika kuwachagua viongozi katika nafasi za rais, naibu rais, gavana, seneta na mbunge. Katika kila kiti kilichokuwa kikiwaniwa kulikuwa na wahusika wanne.
I would help them get better methods of studying.
Wanastahili kuwa na rais mzuri anayewapenda na anayewajali na anayewaonyesha kwamba masomo ni mazuri, kwa sababu masomo ndio kifungu cha maisha.
Wazazi vile vile walishiriki kama wachunguzi wa uchaguzi huu. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo Carol Nderi, tupate mapumziko mafupi na kisha mtazamaji nitarejea na makala ya Tembea Kenya, ambapo hii leo tunazuru eneo la Eliye Springs katika kaunti ya Turkana. Na katika sehemu ya pili makala ya Kwa Wapi hii leo mgeni wetu ni Ken Ambani aka Baraza, ama ukipenda mchungaji. Ataweza kutuambia ni nini hasa amekifanya kusalia kileleni kama mwigizaji msifika ama mwigizaji tajika kwa zaidi ya miongo miwili. Mtazamaji, usiende mbali. Na kikosi cha wachezaji 18 wa timu ya SportPesa All Stars watakaosafiri hadi Uingereza kuchuana na klabu ya Hull City kimezinduliwa rasmi hii leo. Kikosi hicho kinajumuisha wachezaji wanne kutoka mabingwa wa KPL Tusker FC, akiwemo mlinda lango David Okello na mshambuliaji Alan Wanga, Amos Nondi na Harun Shakava kutoka Gor Mahia na Joshua Otieno wa Sony Sugar na wengineo. Timu hiyo imechaguliwa baada ya mazoezi ya wiki mbili ambayo yaliwaleta pamoja wachezaji 47 kutoka vilabu tofauti tofauti humu nchini. Mechi kati ya SportPesa All Stars na Hull City itagaragazwa siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa Februari.
East to West wapi kelele, sini All Stars tunasonga mbele. And I see my bro Kagwe ashanipatia pass, napita katikati yao sahi wakiattack. Hey yo Dela, where you at? Let me pass.
Ukiona hii timu yenye wamename, we have experience and young players, of which for me it's good because ukiangalia hali yenyewe pia ina youth structures, na kama mchezaji mmoja ama wawili hata wanaweza chukuliwa waende kwa hiyo youth team, it's better for them na wanaweza grow.
You will see in that team about 9 to 10 players are players we involve in our Harambee Stars. You will see that the coach, we have agreed to let the national team coach be with them so he can see something. Because as you know now, AFCON 2019 is here, CHAN 2018 is here. So it's fantastic stuff.
Na timu ya mpira wa vikapu ya Zetech Sparks imeshinda taji la daraja la chini baada ya kushinda mechi ya tatu katika msururu wa fainali alama 45-35 dhidi ya wapinzani wao Strathmore uwanjani Nyayo. Na dada hao wa Zetech walichukua uongozi wa alama 15-6 katika robo ya kwanza kabla ya Strathmore kulazimisha sare ya alama 8-8 kwenye robo ya pili. Katika kipindi cha pili, Strathmore walizidisha mashambulizi na kujizolea alama 15-14. Hata hivyo, Zetech walijizatiti katika robo ya mwisho na kuchukua ushindi huo wa jumla. Kufuatia ushindi huo, kina dada wa Zetech wamepandishwa ngazi hadi ligi kuu ya kitaifa ya mpira wa vikapu.
Mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Katika sehemu ya pili, mtazamaji, sehemu ya makala Yako Wapi, tunaye mwigizaji ama msanii wa siku nyingi Ken Ambani aka Mchungaji ama vilevile Baraza. Alifahamika sana ama alivuma sana kutokana na kipindi cha Tausi. Tunaungana naye katika sehemu ya pili kwenye KTN News. Usiende mbali, iwapo una swali, iwapo unataka kumuuliza chochote ama kutoa maoni, basi unakaribishwa kujumuika nasi. Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili makala ya Wako Wapi. Hii leo tunaye Ken Ambani, wengine wenu mnamuita Mchungaji, wengine mnamuita Baraza, wengine mnamuita Ken. Alifahamika sana kutokana na kipindi cha Tausi, ni mwigizaji wa siku nyingi. Hii leo tumemleta hapa kwa sababu mlimuuliza mbona haja hapa, akatuambia ako wapi siku hizi. Siri ya kusalia kileleni kama nilivyosema awali ni ipi katika ulingo huu wa uigizaji? Ken, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante, asante.
Uhali gani?
Nashukuru.
Baraza, hili jina ulilitoa wapi?
Ndiye Baraza.
Mbona Baraza kwa majina hayo yote?
Nafikiri nilifanya kazi nzuri kwenye kile kipindi cha Tausi, ndio sababu Baraza ndio jina ambalo nilikuwa natumia wakati huo, na ikawa ndio jina ambalo nafikiri Wakenya wengi wakalitambua.
Naam. Naam.
So ile ukisikia mtu akiniita Baraza wakati mwingine hufanya kugeuka.
Naam.
Sio eti ni jina langu, lakini ni jina la sanaa. Lakini ndio hivyo, limekwama.
Kweli kabisa. Wakenya wamekuwa wakituandikia hapa wakituuliza Baraza alienda wapi? Kidogo pengine baadhi hawakuoni, kwanza wale ambao walikuwa wanatazama sana Tausi.
Wakati huo stesheni ilikuwa ni moja, KBC. Hivi sasa kuna stesheni kama ngapi? Nyingi sana. Kuna KTN, kuna na hizo zingine.
Naam.
Na katika sanaa tunafanya kazi pale ambapo unapata kazi. Na kwa sasa kuna stesheni kadhaa ambazo tunauza vipindi vyetu.
Naam.
Naam, niko Kenya hii, niko katika sanaa na maisha yanaendelea. Namshukuru Mungu.
Kweli kabisa.
Naam.
Ulianza lini kuigiza?
Oh.
Na ulitambua vipi kwamba mbona hukuwa daktari kwa mdogo wakaona pengine ama utakuwa yule comedian ukaamua kuwa mwigizaji? Ni lini na ulitambua vipi kwamba una kipaji?
Darasa la tatu nafikiri ilikuwa. Tulikuwa na ile michezo ya skuli na wazazi walikuja pale skuli, Busia Township Primary School.
Shule gani hiyo kwanza? Samahani hata nikukatize kidogo. Sawa sawa.
Sasa wazazi walipokuja pale skuli kuna mchezo ambao tulikuwa tumeutengeza, na mimi nilikuwa nacheza kama mlevi fulani ambaye ana mke na haya mambo ya, I think it was domestic violence, kitu kama hicho. So nilifanya ule mchezo na kila mtu akafurahi na nikapata zawadi, na toka wakati huo mpaka wakati wa leo sanaa ni kitu ambacho nakichukulia very serious.
Naam.
Naam.
Je, wazazi
Mwaka nafikiri ulikuwa miaka ya 70 hiyo ilikuwa.
okay, na miaka mingapi kama uogopi kutuambia?
Sasa sijui nikwambie nini.
Au ni siri yako?
Mwanamume hafichi. Wanawake ndio sana ukimuuliza una miaka mingapi inakuwa ni kidogo mambo yanatatizika.
Lakini wanaume pia siku hizi hawataki kusema, pengine mtu atasema
I'm slightly over 40.
slightly over 40.
Yes, yes.
Basi umekuwa ukiigiza kwa muda gani?
Nimeigiza kwa zaidi ya miaka 25, 26 kwenye runinga.
Naam.
Lakini kabla ya hapo pia nimefanya michezo ya stage. Kama nilivyosema, nimekuwa Busia, nimekuwa Mombasa, Little Theatre, skuli, nimefanya michezo kadhaa, nimepata awards kadhaa skuli, stage.
Naam. Naam.
So nilianza toka nikiwa lower primary naweza kusema, lakini kwenye runinga nilianza miaka nafikiri mwanzo mwanzo wa miaka 90.
Naam.
Naam.
Lakini pengine mtu anaweza taka kujua uigizaji enzi zile, kwa sababu umekuwa kwa muda, kuna tofauti kati ya ulipoanza tuseme kwa kipindi cha Tausi na sasa ulipo, kuna tofauti gani?
Tofauti nyingi. Mwanzo teknolojia imebadilika. Teknolojia kidogo ime advance. Sio kama vile wakati ule tulikuwa na stesheni moja, hivi sasa kuna stesheni kadhaa. Kama tukisema kuuza vipindi vyetu, sasa vipindi vinauzwa kila mahali, haviuzwi stesheni moja peke yake. Na tena zaidi ya hapo kazi imeongezeka.
Kazi imeongezeka kivipi? Kwa kuwa ilikuwa ni stesheni ndio ilikuwa inatengeza vipindi, lakini hivi sasa kuna private producers kule nje ambao wanaingia katika mikataba na stesheni, alafu wanatengeza vipindi, alafu wanauzia stesheni.
Naam.
Sasa tofauti kidogo ndio hiyo, lakini pia kuna kwa msanii kwa upande wa malipo naweza kusema pia kidogo mambo yamebadilika. Wakati huo tulikuwa tunalipwa direct na stesheni. Hivi sasa kwa kuwa kuna producers ambao wamekuwa contracted kule nje, wao sasa ndio wanatuandika kazi, sisi tunafanya kazi, tunamaliza ile kazi, alafu kisha wanauza vile vipindi kwenye stesheni.
Naam.
Sasa hapo ndio kidogo kuna tofauti.
Naam.
Naam.
Na umefanya nini? Ni siri yako ni ipi ya kusalia kileleni? Unajua miaka zaidi ya 25 si miaka michache. Kuna wale ambao wamekuwa na wamepotea, hawasikiki, hawaonekani.
Mary, wakati mwingine nikikuangalia kwenye runinga ukifanya kipindi chako hapa, huwa nafurahi sana.
Naam.
Kwa sababu gani? Naona kuna passion.
Naam.
Unaipenda kazi yako. Mimi napenda sanaa. Naipenda sanaa, nimeipenda sanaa kwa muda mrefu sana.
Naam.
Popote pale ninapokwenda, hata nikienda kuangalia kama pengine mchezo fulani ama niangalie filamu fulani, mimi huicritique sana. Kwa sababu gani? Naipenda sanaa.
Naam. Naam.
Na ndio sababu kwa miaka yote hii husema opportunity ikija lazima nitaichukua.
Naam.
Although kuna makazi mengine ambayo unasema hapa katika hii level, kwa kuwa kila mtu hu grow.
Naam.
Toka pale tulipokuwa kama na Tausi, tushauriane pale mwanzo, Tausi ikaja, alafu kisha kukaja vipindi vingine baadaye. Lazima hapa nilipofika hivi sasa lazima nifanye kuchagua ni kipi nitafanya na kipi nisichoweza kufanya. Maproducer wamekuja wengi, lakini kuna challenges kadhaa. Sasa kwa kuwa mimi nina experience, huangalia najua hapa ndipo, hapa sipo.
Naam.
Na labda naweza kusema pia kwa kuwa naiamini ile ni kazi hufanya, huwa kuna mikakati ambayo nimeweka, najua mwanzo lazima kinachokuuza ni hiki kiwiliwili chako. Mwanzo lazima ujiweke sawa sawa. Moja. Pili, lazima intellectually ujitengeze. Kivipi? Nenda skuli. Ushaelewa? Alafu cha tatu, muogope Mwenyezi Mungu. Ile discipline itakuja without any problem.
Naam.
Naam.
Kando na uigizaji, je, kuna kazi nyingine ambayo unafanya?
Mimi ni meneja katika shirika la Posta.
Naam.
I'm a sales manager there, na hiyo ndio kazi ambayo hufanya mchana, lakini weekend na baada ya saa 11 jioni nashughulika na mambo yangu ya sanaa.
Naam. Naam.
Naam.
Kimataifa, kwa sababu nilisoma pahali kwamba wewe ni pengine Mkenya wa kipekee ama mmoja wa Wakenya wachache ambao vile vile wameshirikishwa katika filamu na shows huko nje, kwa mfano Jacob's Cross. Wewe hujipata vipi huko? Kwa sababu ni nyingi utatutajia hapa.
Kizuri cha jiuza.
Naam.
Na nafikiri nitasema hivyo, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Naam.
Jacob's Cross, kama labda pengine nigusie tu hapo, tulifanya ule mchezo wa kuna mchezo fulani tulifanya hapa ambao ulifanywa na wa South Africa. Na baada ya kufanya ule mchezo, wale jamaa ndio wale wale waliokuwa wakitengeza kile kipindi cha Jacob's Cross. So waliponiona na walipoiona ile kazi yangu wakaipenda. Kisha tukawa na kikao, tukaelewana, alafu kisha kazi ikaanza.
Naam.
Na wala si South Africa peke yake, nimefanya kazi Nigeria, nimefanya kazi Ghana na mataifa mengine mengi. Tanzania ni kama nyumbani kwangu hivi sasa, kwa kuwa kuna filamu kadhaa ambazo nimefanya Tanzania.
Naam.
Sababu gani? Tausi kipindi kilipomalizika hapa kikapelekwa Tanzania, alafu kisha Tanzania Baraza akajulikana.
Naam.
Nakumbuka filamu ya kwanza yangu mimi kufanya Tanzania, jamaa ilikuwa ile script nilipoiona jina lilikuwa ni Alvan.
Naam.
Lakini sasa jamaa tulipowauliza, tulikuwa tunakwenda kwenye station za redio, jamaa wakasema sisi hatumjui Alvani, tunamjua Baraza. Sasa ikabidi kwenye ile script ibadilishwe ikawa ni Baraza.
Naam. Naam.
So namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri ni ile kazi yangu nzuri ndio inaniuza kule nje.
Naam.
Naam.
Na kuna mtazamaji hapa mmoja anatumia ujumbe ananiuliza, muulize Ken, Dama kwa Tausi alimpenda sana Barasa. Dama yuko wapi?
Dama yuko.
Naam.
Wajua sanaa, nafikiri tuseme ukweli.
Kama nilivyokuambia, kuna stesheni ambazo zinatengeza michezo ndani kwa ndani.
Naam.
Hapa kwenu nafikiri mna Daktari ambayo inatengezwa hapa ndani kwa ndani, stesheni ina take charge. Lakini kuna wale wengine maproducer kule nje ambao wamepewa contract na stesheni, ndio kidogo wametukandamiza kama wasanii. Wewe uta realize kuna vipindi vingi ambavyo vina run kwa muda fulani, alafu kisha wale wasanii wanaondoka.
Naam.
Utachoka ndugu yangu. Kwa sababu gani? Utafanya ile kazi yako roho moja, roho safi, ufanye kazi nzuri kwa sababu Wakenya wanakupenda, kwa sababu Wakenya wanakiangalia kile kipindi kwa sababu yako wewe. Yule producer atapata pesa zake kutoka kwa stesheni, lakini sasa problem, kuna matapeli kule nje ambao hawalipi wale wasanii.
Naam.
Sasa imekuwa ni frustration baada ya frustration. Afadhali wengine wetu sisi ambao labda pengine tuna makazi, tunaweza kustahimili na tunaweza kuwalinda watoto wetu, tujilipie rent na nini. Mtu msanii ambaye amenawiri kabisa na kupigia simu anakwambia, kakae bwana, nafukuzwa kutoka kwenye nyumba yangu, sijalipa rent.
Naam.
Na ukimwangalia ni msanii ambaye yuko kwa TV leo, yuko kesho, yuko kesho kutwa.
Naam.
Kwa nini? Ukiangalia ndiyo stesheni imewalipa wale maproducer, lakini wale maproducer hawalipi wale wasanii.
Hawalipi. Naam.
Wewe kazi unayofanya ndugu yangu, unataka maisha yako yawe safi, ili kwamba upate ule mshahara, walipie watoto wako skuli, walishe watoto wako, ulipe rent ile yako, ama labda pengine wewe mwenyewe ujiendeleze, ununue kama kijijumba namna hii.
Kweli.
Si vizuri kuishi nyumba ya kurent kila wakati.
Kweli.
Wewe una jina kubwa na unaishi kwenye nyumba ambayo kila wakati wagongea, hey, bwana ushaona? So nafikiri hizi challenges ambazo wasanii wanapata ndio sababu wakati mwingine unakuta leo yuko, kesho hayuko.
Kweli kabisa. Kesho hayuko.
Mimi nashukuru, kama nilivyosema, mimi nashukuru nina kazi nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alinipa kwa sababu ya kisomo changu, na nashukuru at least naweza kujisustain.
Naam.
Je, wale ambao wanategemea sanaa 100%? Sasa swala langu ni hili, na waomba wale maproducer, jamani, kumbukeni hawa wanakufanyia kazi, walipe senti zao ili kwamba maisha yawe sawa.
Ushasema, tutuambia Damako wapi? Naambiwa kwamba subiri subiri, naambiwa mtazamaji ama shabiki wako mkubwa Leonard Mambo Mbotela amepiga simu na basi tumsikize.
Naam, naam. Dama yuko humu humu Kenya. Naam.
Bwana Mambo Mbotela, hujambo?
Sijambo, mwajisikiaje, mshindaje?
Salama.
Hatuna neno.
Zungumza nasi.
Ama kusema kweli, mimi ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Ambani.
Naam.
Asante sana mzee.
Nampenda sana Ken, uigizaji wake nimeufuata kwa muda mrefu, na kwa maoni yangu ni kwamba Ken ni mwanasanaa ama ni msanii ambaye ana kipawa sana, na ningependa kumuuliza swali moja, kwa vile ambavyo Mungu amemjalia na ana kipawa, amecheza katika filamu nyingi sana hapa na nchi zingine pia.
Naam.
Je, anafikiriaje kama angeweza kuwa na chuo fulani ama aanzishe chuo fulani cha kuwafundisha wale wengine ambao wanainukia kuwa na wao wasanii? Je, ana wazo kama hilo?
Naam. Asante sana Bwana Leonard Mambo Mbotela, shabiki wako mkubwa hapo.
Asante. Do, nashukuru. Yule ni mzee ninayemheshimu kwa muda mrefu sana.
Naam.
Tulikuwa naye KBC wakati fulani, mimi nikiwa kijana mdogo sana.
Naam.
Na nashukuru sana Leonard. Hilo ni wazo zuri na ni wazo ambalo nimelitilia maanani kwa muda mrefu, na ni siku kidogo tu labda pengine mtakuja kusikia yale tunayofanya. Tumejumuika kama wasanii fulani ambao tuna mikakati ya kufanya mambo kama yale ili kwamba tuikuze sanaa, na pia tunaongea na serikali ili kwamba tuone ile mikakati tunayofanya serikali itakuja namna gani ili kwamba isaidie tuikuze sanaa na tuwakuze hawa wasanii wanaokuja.
Naam. Naam.
Naam.
Haya basi tuambie Damako wapi?
Dama yuko.
Mashirima Kapombe ameuliza.
Dama yuko. Dama aliolewa alafu kisha akaanzisha kampuni yake, na shida wakati huo ilikuwa ni mambo ni haya mambo ya malipo na nini, akaona tafash, akaamua acha nifanye kazi yangu.
Naam. Naam.
Wengi ambao tulikuwa nao wakati huo enzi hizo za Tausi, wengi wamedondoka kwa sababu hiyo hiyo.
Naam.
Sababu ni kwamba hii sanaa hailipi, hailipi, na kweli yaweza kulipa.
Hailipi. Naam. Kweli kama wewe inakulipa.
Mimi nakumbuka
Si ndio?
Yalipa na ukiangalia kama kazi, treat yourself as a brand. Let me use English kidogo. Treat yourself as a brand na mambo mengine yatajipa.
Naam, naam. Kweli kabisa.
Sanaa, tuseme ule ukweli, inalipa ikiwa labda pengine stesheni itatilia maanani mikakati ambayo jamaa wanapitia kabla ile product haijakuja kwenye stesheni.
Naam.
Ikiwa mtapata maybe department fulani ambayo itakuwa ina supervise production, so to speak, wale wasanii watagrow, malipo bora wapate malipo yao na kila kitu kitakuwa sawa.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Watakuwa sawa.
Naam.
Haya, swali hili nimetumiwa pia, naona anaulizwa hapa kwa Twitter. Eti ulipendwa sana na kina dada, hasa kwa Tausi. Ni kama watu wanne watano wameniuliza. Kidogo wengine wanasema ulikuwa ka playboy, ulikuwa unapendwa sana. Je, hili jukumu ulipewa kwa sababu ni kama karakta yako kidogo, ama wewe tu ni overall unaweza pewa jukumu lolote, lakini mbona wewe ulikuwa unapewa tu hayo majukumu ya kupendwa na kuheartbreak watu na kadhalika?
Nafikiri walikiangalia kipindi cha Tausi kwa muda mrefu, utakuwa vipindi sana vya Kiswahili vikitengezwa huwa vinatengezwa kuelezea zile stori zetu ambazo tunazipitia pale nyumbani, na sana kama vijana.
Naam. Naam.
Wakati huo nilikuwa kijana barobaro na kijibox cut na nini, hivi sasa naona kuna upara unakuja. Nafikiri stories wakati huo zilikuwa ni vijana na mapenzi na mambo kama yale, na katika Tausi sana story yangu ilikuwa ni hawa mandidendide walivyokuwa wakinipigania, wakija huyu unamkwaza kidogo na wanakukwaruzana.
Naam.
Sasa nataka nimwambie mtazamaji kwamba ile ni character ambayo imekuwa created na yule script writer. Mimi mwenyewe bwana, si tabia yangu.
Umeoa? Una familia?
Yaani nina watoto wakubwa, watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja, wa mwisho ndio hivi amemaliza darasa la 8.
Wangapi? Ah. Sawa sawa. Eunice kutoka Mombasa, zungumza nasi.
Okay, habari yako Kilobi?
Salama Eunice.
Nzuri sana, naitwa Eunice Kaimuri kutoka Mombasa. Nilikuwa namuuliza
Naam, Kendo huyu muulize.
Ken yake, nilikuwa shabiki wake by then nilikuwa primary. Hiyo CD naweza ipata kweli ya Tausi?
Naam.
CD ya Tausi kile ni kipindi ambacho kilikuwa cha KBC, na KBC hawakuruhusu mtu yoyote kukitengeza ama kukiuza kule nje. Sasa ukiongea na familia ya KBC labda pengine watakupa episodes fulani.
Naam Eunice.
Okay, nashukuru. Nilikuwa nauliza tu hivyo tu. Asante na ubarikiwe.
Asante dada, asante.
Asante sana, anaendelea kutazama runinga ya KTN News na vile vile makala ya Wako Wapi. Je, Ken, kuna lolote ambalo unajutia katika fani hii ambao umeangalia nyuma ukasema pengine hapa nilikosea, ningefanya hivi, ama maisha yako yamekuwa tu shwari?
Mary, chochote kile kinachofanyika kwenye maisha yetu kinafanyika kwa sababu fulani, na mimi nitakwambia without a doubt kuwa sina majutio yoyote.
Naam.
Experience yoyote ambayo nimepata katika hii fani ya sanaa, nafurahi kila leo.
Naam.
Kuna kule kupanda na kushuka na kuna vikwazo hapa na pale ambavyo tunavipitia, lakini namshukuru Mungu mpaka leo Wakenya wananitambua.
Naam.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Kuna mwigizaji yupi wa kimataifa hasa ambaye ni kielelezo kwako ambaye unasema I look up to this guy?
Mimi kila leo humwangalia Denzel Washington, najiona ndani ya Denzel Washington. Toka miaka hiyo alipokuwa alipoanza hiyo biashara kule, I mean, kuact kule Hollywood. Nimekuwa nikiangalia filamu zake kwa muda mrefu sana, na kila mara akitengeza akiapia kwenye filamu yoyote nyingine, huwa kawaida napata ile interest. Kwa sababu gani? Angalia characters zote ambazo amecheza. Anaweza kubadilisha wakati wote. Umeniita Lover Boy, sawa, nilicheza Lover Boy. Kuna movies ambazo nimecheza nilikuwa mtu mbaya sana, nikimpiga mke wangu na nini, I was a very bad guy.
Naam.
Kuna movies zingine ambazo zilikuwa ni kama action.
Ushaona? So kila wakati mimi nikimwangalia naona anavyoweza kubadilisha zile characters, na mimi husema Mwenyezi Mungu nipe nguvu na mimi nifike pale.
Naam.
Asante.
Umezungumzia hizi characters nyingi ambazo unaweza kuact. Je, huwa zinakuathiri kwa njia moja au nyingine? Kidogo hata ukiwa nyumbani ama maisha yako ya kawaida unasahau. Unakuwa kama yule actor badala ya kuwa kama wewe baba ama mume. Unawezaje kutofautisha? Kwa sababu maisha yako yote mara nyingi you're acting.
Mary, sanaa ni kazi. Sanaa ni kipaji. Na nikiingia kwenye set ile ni character. Mwanzo nilipoanza ilikuwa kidogo kutofautisha, ilikuwa kidogo kidogo ngumu. Lakini baadaye ukija kuichukulia kama kazi, ukiingia pale kwenye set unajua ni kazi. Na unapotoka unatoka unajua mimi na maisha yangu design fulani, ambapo sana watu hukosea. Hivyo ulivyosema jamaa Lover Boy na nini na nini, we've experienced it. Wamekuja kwa kila njia na hali, wakidhani kuwa yule ndio Ken Ambani. Yule ni Baraza ama yule ni Seko Sekata, kile kipindi kile tulichofanya cha Wingu la Moto na hivyo vipindi vyote vingine. Juzi leo nimesikia pia umeniita mchungaji.
Naam.
Ndio unabadilisha zile characters, na ukweli ni kwamba mimi si mchungaji kimaisha, lakini ile ni character ambayo naicheza.
Naam. Kweli.
Na ninachotaka kusema ni hivi, zile script huandikwa na wanadamu ambao wamepitia experiences fulani, na wale wanadamu zile scripts wanavyoandika ni kielelezo fulani na ni funzo fulani. Ikiwa wewe kama actor kwenye kile kipindi hutojifunza kutokana na ile script, basi utakuwa huna maana.
Naam.
Mimi namshukuru Mungu kwa hii miaka zaidi ya 20 nimejifunza mambo mengi sana kwa kuzisoma zile script.
Naam.
Huwa ni funzo.
Naam. Tukimalizia Ken, naambiwa sekunde kama 30.
Haina neno.
Zungumza na waigizaji chipukizi, wale ambao wanakuangalia wanasema nataka kuwa kama Ken. Siri ya kufikia ulipofikia ni ipi? Wafanye nini ili waweze kukufikia?
Mwanzo hakikisha kwamba hii sanaa una passion. Pili, hakikisha kwamba unaichukulia kama kazi, isiwe ni kama mchezo ambao umekuja tu ile umekuja kusocialize.
Naam.
Tatu, jiheshimu wewe mwenyewe, inaitwa discipline. Jiheshimu wewe mwenyewe, na ukishajiheshimu utauheshimu mwili wako, na huu mwili wako kwa sababu ndio unakutoa kutoka hapa na kwenda huku, na ndio kile kiwiliwili ambacho wale wanadamu wana appreciate.
Naam.
Ukikiweka vizuri, ndugu yangu, utakwenda mbali.
Naam.
Na zaidi ya yote, muogope Mwenyezi Mungu na utakwenda mbali.
Kweli kabisa. Tukimalizia, naona jumbe ni nyingi, sitaweza kuzisoma. Kuna jamaa hapa anauliza Master Sugu ako wapi?
Master Sugu alifariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Master Sugu alifariki,
Naam. Pole.
alipata accident hapa hapa Waiyaki Way. Na tulimzika nafikiri mwaka wa pili sasa huu unaelekea. Naam.
Pole sana. Asante sana Ken kwa kuweza kufika.
Hata na mimi nashukuru sana.
Shukran sana. Najua mashabiki wako kama Leonard Mambo Mbotela wamefurahia sana kukuona.
Nashukuru sana Leonard Mambo.
Na basi mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika sehemu hii hasa ya Wako Wapi, na kila ninavyokuarifu kwamba ukiwa kuna yule ambaye hujamuona kwa muda mrefu, waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN News, @KTN Leo na vile vile @Mary Kilobi, au kutumia ama kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Ni jukumu letu kuwatafuta na kuwaleta hapa kila siku ya Jumamosi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kwa heri, Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho.